Mahakama ilimhukumu kifungo cha maisha jela akiwa na umri wa miaka 15. Ni kwa kosa ambalo hakulifanya. Mgonjwa ukiingia kwenye chumba chake tu, yani kinanuka choo afadhali. Chumbani kwenyewe giza, hujamfungulia madirisha, hewa haipiti, tabu.
Nuksi.
Mimi ni mgonjwa.
Mgonjwa si ni wako?
Wewe huwezi kumwandama mgonjwa na ma stress na manini, unamnyanyapaa leo amekufa na unaanza kulia. "Mhurumie mmeo."
Na ukimjali mgonjwa unapewa thawabu nyingi mbinguni, sio?
Siku amefariki mgonjwa, kile chumba madirisha yanafunguliwa, kinafagiliwa vizuri, kinapigwa deki. Baada ya kifo chake ndio mnakumbuka kufanya usafi.
Mgonjwa wangu ananuka, mje mwingie mkamuone, mtoke na bakteria mwapelekea watoto wenu. Tutashikana uchawi jamani, mashoga zangu, tutaonana siku nyingine.
Heri.